Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule nchini Tanzania, ambapo vijana wa Gen Z wanazidi kujitokeza kwa maelfu, wanazidi kujitokeza wakifunga barabara, wanazidi kujitokeza wakipinga uchaguzi wa Samia Suluhu ambao unafanyika siku ya leo kwenye maeneo tofauti kule nchini Tanzania. Ni maandamano, watazamaji wangu, ambayo yalianza asubuhi ya leo, ingawaje ni maandamano ambayo yalianza kwa hali ya chini, lakini sasa hivi watazamaji wangu, mambo yamekuwa mabaya zaidi. Na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, inasemekana ya kwamba vijana wa Gen Z wamechoma moja ya yale magari ya maofisa wa polisi ambayo yalikuwa yamefika kule mitaani ili kuwadhibiti hawa vijana wa Gen Z ama kuwazuia wasiendelee na haya maandamano yao ya kupinga uchaguzi wa Samia Suluhu. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na habari ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi kuhusiana na haya maandamano makubwa ambayo yanafanyika kule Tanzania siku ya leo, ningependa kuomba mtazamaji uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, vijana wa Gen Z kutoka kule nchi jirani ya Tanzania wameamua no reforms no elections. Huo ndio wimbo ambao wamekuwa wakiuimba kwa muda mrefu, hata kabla ya huu uchaguzi wa siku ya leo. Vijana wa Gen Z wao walisema kwamba hawapigi kura, wao wataingia kwenye maandamano kwa sababu hakuna haja ya kupiga kura kwenye uchaguzi ambao hauna demokrasia, uchaguzi ambao hauna wapinzani. Kwa mfano siku ya leo watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua, Samia Suluhu ndio alikuwa mgombea wa kiti cha urais peke yake kule nchini Tanzania. Wale wagombea wengine wote walikamatwa na serikali wakafungwa, na wengine hawakupewa nafasi na ile tume huru ya uchaguzi ya kule nchini Tanzania ili waweze kujitosa kwenye hiki kinyang'anyiro cha urais kule nchini Tanzania. Sasa watazamaji wangu, wananchi wamekasirika na wamesema enough is enough, no reforms no elections. Sasa hivi watazamaji wangu, kuna wengine wanaimba kule mitaani wakisema kwamba hawataki CCM, na kumaanisha kwamba hawataki CCM kumaanisha kwamba hawamtaki Samia Suluhu kama kiongozi ambaye amechaguliwa tu peke yake, kwa sababu hata sio peke yake, ni yeye tu alikuwa kwenye ballot box peke yake, na kwa hivyo inamaanisha tu ni kama kumpatia uongozi, haina haja ya kupiga zile kura kwa sababu hakuna mgombea mwingine wa kiti cha urais, hakuna mpinzani mwingine ambaye ameruhusiwa kugombania kiti cha urais. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke pale ground muweze kujionea vile mambo yalivyo sasa hivi, vile ambavyo vijana wa Gen Z wanazidi kujitokeza kwenye miji mikuu na maeneo mengi pale nchini Tanzania, wakifunga barabara, wakiendelea kupinga uchaguzi wa siku ya leo, na pia wanazidi kuvuruga baadhi ya ile zoezi ama baadhi ya yale ya zile sehemu ambazo zinafanya huu uchaguzi wa siku ya leo. Vile vituo vya kupigia kura, watazamaji wangu, vimeweza kuvurugwa na hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z. Hawataki mambo ya uchaguzi, wanapinga uchaguzi. If no reforms there will be no elections. Hivyo ndivyo wanazidi kuimba wakati wanaendelea na maandamano yao pale ground siku ya leo. Mtazamaji wangu, kabla siwekee video na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hatutaki CCM! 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 Hatutaki CCM!
Beba, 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 beba kumamake. Oh, kumamake, weka, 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 weka. Oh! Kumamake. Chana, chana, chana mabango yote kumamake. Weka, sogeza, sogeza hapo kumamake.
Kwa mbaya ndugu yangu, kuchanganya tunaweza kukaribisha kabla maandamano. Unachukua video? Niwepo mbele.
Na kama mnavyoona imeanza, maandamano yameanza na sisi tuko location, tupo site, hatusubiri maandamano, tutaandamana, lazima tuandamane.
Shika chukua. Shika rekodi. Shika rekodi.
Ipo live. Tupo site, maandamano yameanza na hakika lazima tuandamane, lazima tuandamane mpaka pale serikali itaposikia.
Hii ndio kadi yangu ya kura hii, lakini wacha ikae hapa mfukoni, sipigi kura. Kwa nini sipigi? Kwa sababu sina choice, nimelazimishiwa. Sisi nani, Mama Samia tu ndio nasikia tangazo lake. Nikipita barabarani mabango ninayaona ni ya Mama Samia tu, na mimi simtaki, ningetaka nipate choice nyingine, lakini wale wengine waliowekwa ni kwamba hata hawawezi kupata hizo kura zinazotakiwa. Ngoja niweke hii pochi yangu vizuri, nirudishe hii kadi yangu ya kura isije ikapotea. Maana wakati sheria zitakaporekebishwa, ngoja niiweke kwanza. Wakati sheria zitakaporekebishwa za uchaguzi, nitaitumia kadi yangu ya kupiga kura nikapige kura.
Watazamaji, kama vile ambavyo mnaojionea, ni kweli mambo yanazidi kuharibika, mambo yanazidi kuchemka. Vijana wa Gen Z wameamua hakuna usalama wowote ambao utawatishia, hata wakitupiwa tear gas, hata wapigwe risasi, wao wako tayari kwa lolote ambalo litawakumba siku ya leo, lakini wahakikisha kwamba demokrasia imepatikana kule nchini Tanzania, wahakikisha kwamba wamepata katiba mpya ambayo itawawezesha wale wananchi wakuwe na sauti, ambayo itawawezesha viongozi waweze kuruhusiwa kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa bila kuwekewa vizuizi ama bila kufanyiwa tabia za kiudikteta kama vile ambavyo inashuhudiwa sasa hivi kwamba unaona hakuna mpinzani yoyote ambaye ameweza kuruhusiwa kugombania hiki kiti cha urais dhidi ya Mama Samia Suluhu. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwa jirani nchini Tanzania, na bado vijana wa Gen Z wanazidi kujitokeza kwa wingi. Niliwaambia kwamba asubuhi ya leo walikuwa wamejitokeza wakiwa wachache, lakini kuanzia sasa hivi mwendo wa saa 7 tayari vijana wa Gen Z wamejaa kila mahali, wanazidi kuvuruga shughuli za usafiri, wanalemaza shughuli za biashara. Na hata watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata kutoka kule Tanzania ni kwamba kwenye miji mikuu kuna wanabiashara ambao hawajafungua siku ya leo, wakihofia hizi ghasia na fujo ambazo zingetokea wakati makabiliano yangekuwa makali kati ya hawa vijana wa Gen Z na maofisa wa polisi kama vile ambavyo inaendelea kufanyika sasa hivi. Pia watazamaji wangu, shughuli za usafiri zimeweza kulemazwa, barabara zimefungwa. Hiyo ni kumaanisha kwamba siku ya leo watazamaji wangu, mambo mengi yameweza kusitishwa wakati wananchi wamejitosa kwenye maandamano, ili hali kuna wale wengine ambao ni supporters wa CCM na wao wanazidi kufika kwenye vituo vya kupiga kura ili wampigie Mama Suluhu kura na kuhakikisha kwamba amerudi kwa muhula mwingine. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kabla sijatamatisha kuhusiana na huu uchaguzi wa urais ambao unafanyika kule nchini Tanzania siku ya leo, na vile ambavyo Mama Suluhu amewawekea vikwazo ama kuhakikisha kwamba wale wapinzani wake kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais hawajapata nafasi ya kufika pale kwenye debe ya uchaguzi wa siku ya leo. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, kwa ujumla kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo. Je, hawa vijana wa Gen Z wa Tanzania watafaulu? Serikali ya Tanzania itawasikiza ili iweze kubadilisha katiba ama juhudi zao zitambulia patupu? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.